Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote duniani kote, Afrika yote, lakini pia kila sehemu ambayo unahisi kabisa kuna star, basi hapa ni sehemu pekee ambayo ataweza kuguswa star yoyote ule. So bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Alikiba ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava, na ni msanii ambaye kusema za ukweli amekuwa akimfuatilia sana TanashaDonna Oketch kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao yeye amekuwa akiwakubali na amekuwa akiwafuatilia sana kwa muda mrefu kutokana na ule uwezo wake TanashaDonna Oketch kuimba, lakini pia uwezo wa kutunga mashairi, lakini pia tabia yake pia imekuwa ikimvutia sana Alikiba. So TanashaDonna Oketch aliweza kuacha watu midomo wazi kutokana na kile ambacho kusema za ukweli amekuwa akikifanya. So bwana Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakimrespect sana TanashaDonna Oketch, na kitu hiki hapa kimekuwa kikimpa respect sana TanashaDonna Oketch. Lakini pia Alikiba kusema za ukweli amekuwa akimsupport TanashaDonna Oketch kwa kila kitu ambacho alikuwa akikisema, kwa sababu tumeona tu TanashaDonna Oketch muda mchache uliopita aliweza kuposti picha yake akiwa amevaa viatu fulani hivi ambavyo ni amazing, ambapo watu wengi wanasema viatu vile pale ni vya bei kubwa sana, lakini TanashaDonna Oketch akaweza kusema uliza kiatu. Bana, kitu hiko hapo kiliacha maswali mengi sana, na watu wengi kusema za ukweli wakaona bana, hii kweli hii sio mchezo, kwa sababu ukisikia uliza kiatu it means that ukiuliza bei ya kiatu hapo ndipo ambapo utapata majibu kwamba TanashaDonna Oketch sio mtu wa mchezo mchezo. Alikiba anasapotiana kabisa na TanashaDonna Oketch na anaamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaweza kununua kitu worth kwa namna yoyote ile, kwa sababu ni mwanamke ambaye anafanya kazi, ni mwanamke ambaye anapigana kuhakikisha kwamba mziki wake unaenda pale ambapo yeye anahitaji ufike, na kitu hicho hapo cha yeye TanashaDonna Oketch kufanya vitu ambavyo vimekuwa vikimpa support kubwa sana, lakini pia vimemfanya vikimpa heshima kubwa sana, ndivyo ambavyo Alikiba amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, na TanashaDonna Oketch amekuwa kusema za ukweli akifanya vitu ambavyo kila mmoja vimekuwa vikimvutia na kila mmoja amevutiwa na kiatu chake ambacho ameweza kuposti katika peji yake ya Instagram, na kila mmoja kumsifu na kuonekana kabisa ametokelezea kinoma noma. Alikiba ataendelea kupenda ama ataendelea kupenda kila kitu ambacho TanashaDonna Oketch amekuwa akikifanya, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye anaelewa kitu gani ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia anatambua ni kiasi gani ambapo kila mtu amekuwa akimpenda. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akimpenda sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye huwezi kumchukia kusema za ukweli, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye siku zote amekuwa akijielewa na amekuwa akiamini kwamba kila kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu ambacho ni chanya na ni kitu ambacho jamii nzima itakipenda kitu hicho hapo. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana kitu ambacho akifanya TanashaDonna Oketch, na ndio maana tumeona pia Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisupport sana vitu vingi vya TanashaDonna Oketch. Kinaweza kikawa kitu kidogo sana TanashaDonna Oketch akiwa kimekifanya, lakini Alikiba akakichukulia kwa uzito mkubwa sana, na ndio maana tunaona pia katika hili hapa la kiatu. Siku zote bana, hata Mama DiamondPlatnumz amekuwa mmoja kati ya wamama ambao kusema za ukweli anamkumbuka sana mkwe wake ambaye ni TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuishi na kila mtu vizuri na kila mmoja amekuwa akimkumbuka TanashaDonna Oketch kwa vitu tofauti tofauti. So kitu hiko hapo kimeendelea kumpa heshima kubwa sana TanashaDonna Oketch, lakini pia kila mmoja amekuwa akivutiwa sana na TanashaDonna Oketch kutokana tu na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa kusema za ukweli akivifanya. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana na watu kama kina Mama DiamondPlatnumz. Ashuma Mama DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye amependa sana kiatu cha Donna Oketch na ameshindwa kujizuia na mpaka akaongea ukweli wake wote. Ujue kitu hiko hapo, maana yake kuna vitu vingi sana vipo katika moyo wake amevificha, hajataka tu kuvisema, lakini angeweza kuvisema vyote, ndio ambavyo ungeona jinsi gani ambavyo Mama Diamond Platnumz anampenda sana Tanasha Donna Oketch. Si tatizo lake Zuchu, wala hataki kulaumiwa sana Zuchu kwa sababu Zuchu sehemu ambayo alipo ni lazima tu sometimes angeweza kucompete na Tanasha Donna Oketch kwa sababu watu hawa wawili wapo katika boti mbili tofauti, lakini safari yao ni moja, kuhakikisha kwamba mziki wao unafika mbali kabisa. Lakini Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao siku zote bana wamekuwa akipenda pia vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch, na amekuwa akitamani sana kuwa na viatu ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kuvivaa, lakini kitu hiko hapo unaambiwa soon as possible Zuchu naye ataweza kujikwamua na aweze kuwa na viatu kama vya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ameonekana vikimvutia, lakini pia akivipenda sana. So Zuchu ni mmoja kati ya mtu ambaye anamwombea mafanikio makubwa sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni watu ambao hawajagombana, lakini tu wanagombanishwa na kazi. So kitu hiko hapo lazima kiwepo katika kazi, na kazi ndivyo inavyokuaga, lakini ukumbuke tu kwamba Zuchu anafanya vizuri, lakini pia Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vizuri sana. Sio poa hata siku moja, mpaka unakuta Yemialade mwanadada kutoka Nigeria anakugeia mashavu kama yote, anakupenda, lakini pia anatamani mpaka vitu unavyovivaa. So kitu hiko hapo ni heshima kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Yemialade watu wengi wasingeweza kuamini kama angeweza hata kumcredit Tanasha Donna Oketch, lakini kutokana na ukubwa wa Tanasha Donna Oketch ameendelea kupata credit kutoka kwa mastaa mbalimbali kutoka kipande cha Afrika, lakini pia duniani kote, kwa sababu mtu kama Yemialade ukaona mpaka akakupa promo au akakuongelea kuhusu kitu fulani, ujue kweli wewe hapo ni mtu ambaye kusema za kweli unatakiwa uangaliwe kwa jicho la tatu kama sio la nne, kwa sababu mtu kama Yemialade ni mtu ambaye ni mkubwa sana na ni mtu ambaye kusema za kweli anaweza akafanya kitu chochote ambacho wewe haujawahi kukiona kwa star wote wa kike Afrika. Lakini Yemialade ameweza kupenetrate sana na ameweza kuteka mpaka Ulaya na anajulikana kama vile msanii bora wa kike Afrika na anayependwa sana na kila mtu. So kumcredit Tanasha Donna Oketch ni kitu kikubwa sana na kinachoongelewa kama vile ni support kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch. So bwana, kiatu cha Tanasha Donna Oketch lazima kimtese Diamond Platnumz kwa sababu kiatu hiki hapa cha Tanasha Donna Oketch kimekuwa kikisifiwa sana na kila mtu, lakini kila mmoja amekuwa kikiappreciate sana. So Diamond Platnumz ni kama vile lijitu ama likitu linamchoma katika moyo wake, kwa sababu siku zote anaamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye anampenda sana. Kwa hiyo anazidi kupata mafanikio, anaona kama vile Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawatamnyenyekea tena na hawatakuwa karibu naye tena. So kitu hiko hapo Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya na kimeweza kuwa kikubwa sana, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vizuri sana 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 sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye hakati tamaa, lakini pia kila kitu ambacho sasa hivi amekifanya kila mmoja amekuwa akikifuatilia. So Diamond Platnumz ameweza kufuatilia kiatu ambacho Tanasha Donna Oketch aliweza kukianika katika Instagram yake, lakini Diamond Platnumz akakosa tu cha kufanya, ikabidi tu akae zake kimya na ajionee mambo yanayoendelea. Lazima Zari asifie kiatu cha Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza sana kumechisha, kwa sababu kitu ambacho amekuwa kikivaa na kiatu ambacho amekuwa kikivaa basi ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikimfanya vizuri sana, lakini pia kimekuwa kikimpa ule muonekano mzuri sana ambao mpaka Zari the Boss Lady akasema kweli yeye Tanasha Donna Oketch she is very beautiful, lakini pia kiatu ambacho amekuwa amekivaa Zari the Boss Lady kiliweza kumchota sana na vile vile kuweza kukipenda sana. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubali sana vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch, na kimoja wapo ni kiatu. So mwenyewe Tanasha Donna Oketch anakuambia uliza kiatu, na Zari the Boss Lady anakuambia kweli uliza kiatu cha Tanasha Donna Oketch. Kitu hiko hapo ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kinatia moyo sana kwa Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady.